Tafiti zinasema kwamba asilimia 54 ya wafuga mbwa kwa Marekani wako radhi kuvunja mahusiano yao ikiwa mbwa wao hawatawapenda wenza wao. Ndiyo. Na hii inaonyesha kwamba kama umempenda mwanamke wa Kimarekani au mwanaume wa Kimarekani mkaanzisha mahusiano na mbwa wake ikatokea hajakupenda, basi jua penzi lako lipo matatani. Ndiyo, jua hili. Tafiti ilifanywa na rover.com huko Marekani ikihusisha maelfu ya maajabu ya wafuga mbwa, lakini pia ilifanyika kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 ambapo ilionyesha kwamba kati ya wafuga mbwa wanne basi mfuga mbwa mmoja huenda deti na mpenzi wake. Ninaposema deti simaanishi kwenda kufanya mapenzi. Ninaposema date namaanisha kutoka out kwenda kula chakula cha pamoja na vitu kama hivyo, kuonesha kujali. Lakini kati ya wafuga mbwa watatu, mfuga mbwa mmoja hutokwa na machozi anapomwacha mbwa wake nyumbani. Yaani anapotoka nyumbani kwenda sehemu yoyote, mbwa wake akimwacha nyumbani basi hutokwa na machozi. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 65 ya wafuga mbwa hupiga picha nyingi zaidi na mbwa wao kuliko watu wao wote wa muhimu, kitu chochote cha muhimu. Ina maana wana picha nyingi zaidi za mbwa wao kuliko vitu vyote muhimu au watu wote muhimu katika maisha yao. Lakini pia asilimia 56 ya wafuga mbwa ilionyesha kwamba wanaporudi nyumbani huanza kuwasalimu mbwa wao kwanza kabla ya familia zao. Yaani anaporudi nyumbani anamtafuta mbwa wake kwanza, anamsalimia, ndipo anaanza kuwasalimia sasa familia pale nyumbani. Lakini pia asilimia 47 ya wafuga mbwa ilionyesha kwamba hawako radhi kuwaacha mbwa wao na mtu wao wa karibu yoyote kwa muda wa wiki moja. Yaani akiondoka kwa muda wa wiki moja hawezi kumwachia mbwa wake labda kaka, dada, mjomba, shangazi, hawezi kabisa. Hawa ndio wafuga mbwa wa Marekani. Hebu niambie, niandikie kwenye comment hapo, ukipata mpenzi mfuga mbwa wa namna hii, je, mtawezana? Andika kwenye comment hapo nijue wewe mawazo yako ni yapi. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika JuaHili kila siku. Naitwa Chuma kutoka BongoBrothers, nikutakia siku njema. Bye bye.